Bodi ya ligi ya shusha rungu kwa timu kadhaa, Yanga imeguswa pia. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB imezipiga faini na kuzionya timu kadhaa za ligi kuu Tanzania bara kwa makosa tofauti tofauti ikiwemo ukiukwaji wa kanuni za ligi kuu. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa siku ya jana na bodi hiyo, Yanga Sports Club imepigwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la mashabiki wake kufanya vurugu mashabiki wanaodhaniwa kuwa ni wa Simba kwenye mchezo kati yake na Mtibwa Sugar uliopigwa Septemba 27 Morogoro. Yanga pia imepigwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la mashabiki wake kusukuma geti kwa vurugu na kuingia sehemu ya kuchezea yani pinchi kwa wingi na kusababisha mahojiano yaliyokuwa yakifanywa na Azam TV na manahodha kukatishwa na kushindikana kuendelea. Timu zingine zilizo kumbwa na adhabu ya faini ni pamoja na Kagera Sugar, Mbeya City na KMC ambao pia imepewa onyo kali. Nitaenda kukusomea basi adhabu ambazo timu hizo imeweza kupigwa, lakini pia mashabiki walio fanyia fujo mashabiki wa Simba Sport Club na wenyewe wamepewa adhabu kali ya kutokuhudhuria mechi mpaka ifikapo mwezi wa 12. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ligi kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Septemba 30, 2020 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi kuu ya Vodacom mechi namba 28 Kagera Sugar pamoja na KMC, mchezo ulioisha kwa Kagera kushinda bao 1-0. Timu ya KMC imepewa onyo kali kwa kosa la kuchelewa kufika uwanjani ambapo ilifika saa 6 dakika 42 mchana badala ya saa 6 na dakika 30 mchana. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 15 kifungu cha 54 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. KMC imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la wachezaji wa timu hiyo kutotumia mlango rasmi kuingia uwanjani na badala yake kutumia tundu la uzio wa uwanja kuingilia uwanjani, huku baadhi ya wachezaji wakiingia uwanjani kwa kuruka uzio wakiingia kwenye mazoezi ya timu hiyo siku moja kabla mchezo uliochezwa Septemba 25, 2020 kwenye uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 15 kifungu cha 15 na kanuni ya 15 kifungu cha 54 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya Kagera Sugar imetozwa faini shilingi 500,000 kwa kosa la gari aina ya Noah kuingia uwanjani na kuanza kuzunguka katika dakika ya 9 ya mchezo na gari aina ya Land Cruiser kuingia uwanjani dakika 29 na kuanza kuzunguka uwanjani wakati mchezo ukiendelea katika mchezo uliochezwa Septemba 25, 2020. Matukio hayo yalitokea kwenye uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kwa uzingativu wa kanuni ya 15 kifungu cha 15 na 45 kifungu cha kwanza ya ligi kuhusu udhibiti wa klabu. Kocha msaidizi wa KMC Bwana Habibu Kondo ametozwa faini shilingi 500,000 na kufungiwa michezo mitatu kwa kosa la kuingia uwanjani baada ya mchezo kisha kuisha na kushambulia waamuzi kwa maneno makali katika mchezo uliochezwa Septemba 25, 2020 kwenye uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kwa uzingativu wa kanuni ya 43 kifungu cha pili 2.1 ya ligi kuhusu udhibiti wa makocha. Mechi nambari 29 Mbeya City pamoja na Namungo, Mbeya City ikiweza kupigwa bao 1-0. Timu ya Mbeya City imepewa onyo kali kwa kosa la kuchelewa kufika uwanjani ambapo ilifika saa 8 dakika 54 mchana badala ya saa 8:30 mchana katika mchezo uliochezwa tarehe 25 Septemba 2020 katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 15 kifungu cha 54 ya ligi kuu kuhusu taratibu za kimchezo. Klabu ya Mbeya City imetozwa faini shilingi 500,000 Kwa kosa la gari la mkurugenzi wa Mbeya kuingia uwanjani wakati wachezaji wakiwa wanapasha misuli saa 9 dakika 18 mchana katika mchezo uliochezwa Septemba 25 kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu kanuni ya 45 kifungu cha kwanza ya ligi kuhusu udhibiti wa klabu. Mechi nambari 34 Mtibwa Sugar pamoja na Yanga, mchezo uliomalizika kwa Yanga kuifunga Mtibwa bao 1-0. Timu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la mashabiki wa timu yake waliokuwa upande wa kaskazini kusukuma geti kwa nguvu na kuingia eneo la kuchezea pichi kwa wingi, jambo lililopelekea mahojiano interview kati ya Azam TV na manahodha kukatishwa na kushindikana kuendelea tena katika mchezo uliochezwa Septemba 27, 2020 kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Adhabu hii imetolewa kwa uzingatifu wa kanuni ya 45 kifungu cha kwanza ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Klabu ya Yanga imetozwa faini shilingi 500,000 kwa kosa la mashabiki wa timu yake kuonyesha vitendo vya utovu wa nidhamu kwa kuwapiga na kuwachania jezi mashabiki wanaohisiwa ni wa timu ya Simba Sport Club waliokuwa wamevaa jezi za Simba katika mchezo uliochezwa Septemba 27 kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 45 kifungu cha kwanza ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Mashabiki wawili wa timu ya Yanga waliofahamika kwa majina maarufu ya Osama na Jessica wamefungiwa kuingia uwanjani kwa kipindi cha miezi 12 kwa kosa la kushiriki tukio la kuwapiga na kuwachania jezi mashabiki waliokuwa wamevaa jezi za Simba wakihisiwa kuwa ni wa timu hiyo katika mchezo uliochezwa Septemba 27, 2020 kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Katika kufanikisha maamuzi hayo, picha za mashabiki hao zitabandikwa kwenye mageti yote ya viwanja vinavyotumika kwa michezo ya ligi. Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ya 45 kifungu cha pili ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Kamati inapongeza jeshi la polisi mkoa wa Morogoro kwa kulishughulikia jambo hilo kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi. Pia kamati inatoa onyo kwa mashabiki kwa klabu zingine kuielimisha mashabiki wao kuto kujihusisha na vitendo vyote visivyokuwa vya kimichezo ikiwemo kupigana na kuchaniana jezi. Asante. Idara ya Habari Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu TPLB, Oktoba 2, 2020. Ndizo adhabu ambazo zimeweza kutolewa kubwa kuliko ile ya Yanga ambapo mashabiki wawili Osama pamoja na Jessica kuweza kufungiwa kwa muda wa miezi 12 kuto ushiriki mashinda kuangalia michezo yoyote ambayo Yanga itakuwa inaicheza. Hii hapa ni Dream Online TV. Naitwa Sports Lady Rehema Hamisi. Endelea kujiunga na sisi kwa ajili ya update zote za kimichezo na habari zingine kadha wa kadha kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV.